Leo ni siku ya furaha sana kwa taasisi yetu hii au chama chetu tulikianzisha. Tunapata mdhamini ambaye anakwenda kutupa t-shirt kwa ajili ya mkutano wetu ambao tutafanya Mtwara siku ya Jumatano, ambako kunaendelea michezo ya UMITASHUMTA. Kwa hiyo maafisa michezo wote Tanzania watakuwa kule. Hivyo nachukua fursa hii sana kuipongeza kampuni ya Joshman Hotel ya jiji Arusha pamoja na kampuni ya taasisi ambayo inahusika na masuala ya michezo na sanaa ya Alfajiri ambayo inamilikiwa na mmiliki wa Joshman Hotel. Kwa hiyo sisi kama chama cha maafisa michezo Tanzania na majiji tunawaasa wana michezo wote na ni maafisa michezo wote wa Tanzania kwamba kwa mara ya kwanza tumepata baraka, kwa mara ya kwanza toka chama chetu kianzishwe kupata sponsor ya kupata t-shirt na Joshman Hotel pamoja na kampuni ya Alfajiri. Hivyo nachukua fursa hii kumpongeza sana kampuni ya Joshman Hotel ambao sisi sasa kama maafisa michezo Tanzania tunamwahidi mdhamini wetu kwamba tutavyokuwa tuna chama chetu kitakapokuwa imarika, mkutano wetu mwingine tunatarajia kuufanya hapa ndani ya hoteli ya Joshman kwa ajili ya kumuunga mkono mdhamini wetu mkuu kwa mara ya kwanza mkutano wetu mkuu utakaofanyika Mtwara siku ya Jumatano wiki ijayo. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana hasa jambo hili kuonekana linafanyika ndani ya jiji letu la Arusha chini ya mkurugenzi wetu Dr. Pima, kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuleta umoja ndani ya jiji letu Arusha kupitia kwa wadau wa michezo na wadau wa mahoteli kama hoteli yetu maarufu.
Kwa jina naitwa Jonathan Lema. Mi ndo Managing Director wa hapa Joshman Hotel na pia ni founder na Managing Director wa kampuni ya Alfajiri ambao ni wadau wa michezo na sanaa. Nimesema ni dhamini kwa sababu mi ni mdau wa michezo, lakini pia nimeona chama cha maafisa wa michezo kina network kubwa ambao kinaweza kusaidia watu wengi sana na kinaweza kufanya kazi kubwa kusaidia serikali ambao hatimaye itasaidia wananchi. Mbeleni, kwa kushirikiana na ofisi ya afisa mchezo, ningependa kufanya events tofauti kama fashion show, kama michezo ya kikapu, kama mashindano ya uandishi, kama mashindano ya riadha na kutembea. Na hata hivyo hivyo, lengo letu kubwa ni kujenga sinema ya Kitanzania na kufanya hata movie kuhusu superstar ambao atakuja wa Kitanzania. Najua inawezekana. Kwa kushirikiana na afisa michezo Benson Maneno, nafikiri tutafika mbali. Actually sifikiri, naamini tutafika mbali.